Matendo ya Mtume 12. Naenda kusoma kwa uwezo wa Mungu. Panapo majira yake, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro siku hizo. Akamshika na Petro siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wa mlindi, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mkononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Na alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakulifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alikimbia mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, "Una wazimu." Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakasema ni malaika wake. Petro akafululiza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, "Kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi." Akaondoka akaenda mahali pengine. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Ni ibada ya ukombozi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ibada ya ukombozi haishi na siku moja. Tunazidi kukombolewa tukija mbele za Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Tunakombolewa mpaka ile siku Yesu atarudi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nasoma habari za Petro katika Matendo ya Mtume 12. Biblia inasema kwamba yalikuwa ni majira yenye Herode alianza kukamata Wakristo. Akawa amekamata ndugu yake Yakobo, ndugu yake Yohana ambaye anaitwa Yakobo, akawa amemwangamiza. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na baada ya kumwangamiza, ikafikia mahali tena akamwona Petro pia akawa na njama ya kutaka kumwangamiza. Na mimi nataka kusema kwamba kabla shetani apange kuangamiza mtu, huwa kuna mpango. Haleluya. Haleluya. Si kuangamizwa tu eti kuuawa kama hawa waliuawa. Kuna kuangamizwa katika ulimwengu wa roho, aidha kufungiwa huduma, aidha kufungiwa maombi, aidha kufungiwa hali fulani. Petro alikuwa ni mtumishi mkubwa sana wa Bwana. Na hiyo roho Ikainuka kwa Herode ya kwamba alitaka kumwangamiza huyu Petro. Biblia inasema kwamba akaweza kumkamata, ya kwamba alifaulu kumkamata akamweka gerezani. Na ainuliwe Mungu ya kwamba baada alipomweka gerezani, Wakristo ama waumini ama watu wa kanisa walianza kuomba kwa ajili ya Petro. Haleluya! Wakawa wanaomba wakimlilia Mungu ya kwamba wakaweze kumponya Petro ili kwamba asiweze kuangamia. Na ainuliwe Mungu kwa sababu siku moja tu Herode akawa yuko na mpango wa kumtoa gerezani ili aende kumwangamiza, lakini ainuliwe Mungu kwa sababu usiku wake ndio Mungu alipanga ya kwamba anakuja kumwokoa. Haleluya! Maadui zetu wakati mwingi wanachelewa. Jina la Bwana na liinuliwe, na mpango zao hazitafanikiwa. Maana wakati wanapanga Mungu anaona. Wakati wanapanga kukuangamiza Mungu anaona vile wanapanga. Kwa hivyo shetani akawa anapanga kwamba kesho yake anamchukua Herode anamchukua huyu Petro kwenda kumwangamiza, lakini nataka kusema kwamba Mungu alikuja haraka upesi. Haleluya! Akatuma malaika usiku, enda ukamtoe Petro mahali pale gerezani. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu hatakuacha ukae ndani ya hiyo shida ulio nayo mpaka ufe. Ana mpango wa kukutoa. Haleluya! Ana mpango wa kukukomboa. Haleluya! Ana mpango wa kuvunja vunja kila minyororo. Ana mpango wa kukutoa mahali ambapo walikuweka. Na najua wao ndio watashangaa, si wewe utashangaa. Jina la Bwana na liinuliwe. Ulipofika usiku wa manane, malaika wa Bwana alitumwa na Bwana akaenda kwa Petro akiwa amewekwa katika chumba cha ndani, ya kwamba alipoenda akamkuta ya kwamba amewekewa vikosi vinne vya maaskari, maskari wanne wanne mara nne. Jina la Bwana na liinuliwe. Hao ni maskari wangapi? Amen. Mungu awabariki. Maskari 16. Sijui wanaokutesa ni maskari mangapi? Wengine hata ni wawili tu, wengine ni mmoja tu. Wapendwa, alikuwa ni maskari 16 wamewekwa ndani ya lile gereza na wengine wakawekwa langoni. Lakini ainuliwe Mungu kwa sababu haijalishi watesi wako ni wangapi, bado ikifika siku ya kukukomboa bado atakukomboa. Haleluya, haleluya! Mungu akatuma malaika. Unaweza imagine ya kwamba Mungu alipita hao maskari vikosi vinne, akawapita mpaka akamfikia mtumishi wake Petro. Alipomfikia alimgusa ubavuni, akamwambia Petro, amka, chukua mavazi yako uvae, chukua na viatu vyako uvae. Akamshika mkono. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inaniambia kwamba vifungo vyenye vilikuwa kwa mikono, minyororo ambayo ilifungwa kwa mikono ikaanza kukatika katika. Wakati Bwana anakushika mkono, haijalishi wamejipanga wangapi, vifungo vyao vinakatika, falme zao zinaangamia, vituko vyao vinashindwa. Petro akatoka kwa njia ya amani, maskari wakiwa wapo hapo hapo. Jina la Bwana na liinuliwe. Huku ni kufunguliwa kwa hali ya juu, ya kwamba ni kweli wameweka vifungo vyao, ni kweli wameweka mafingo yao usitoke, ni kweli wamekupanda hata ndani ya viungu. Bwana atakutoa na uache hivyo vifungo mahali hapo. Pigia Bwana Yesu makofi. Petro alikuwa haamini, kwa macho yake aliona kama maono. Juzi Mungu akanena mahali hapa kwamba kuna watu watashuhudia mambo makubwa ya Mungu na wengi watakuwa wanafikiria ni maono, wataona kama ndoto, maana utaona kama uko kwa usingizi. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Petro akaona kana kwamba anaona ni maono, lakini hayakuwa ni maono, ni mambo ambayo Bwana alikuwa anatenda kwa urili. Haleluya! Biblia inasema kwamba wakaanza kutoka. Kitu cha kwanza waliweza kuwapita wale maskari wote wakiwa katika vikosi vinne. Haleluya! Wakaweza kuwapita na wakaanza kutoka. Biblia inasema Huo mlango uliweza kuwafungukia. Malaika hakugusa mlango. Jina la Bwana na liinuliwe. Kitu cha kwanza kushinda ni wale maadui. Waliposhinda wale maadui ama walinzi ambao waliwekwa kumlinda huyu Petro, ilikuwa kwamba kazi Bwana ameirahisisha. Nikawa wakati umeanza kuja hapa, kitu ambacho Bwana alikuwa anakupatia ni nguvu ya kushinda wale maadui. Haleluya! Haleluya! Unapokaa na ile nguvu ndani mwako, tayari kazi imerahisika. Haleluya! Ya kwamba utatembea, vifungo vitakatika vyenyewe, na ukifika mahali kuna mlango wako unajifungua mbele zako. Haleluya! Kuna milango mingine haihitaji mtumishi wa Mungu anze kumuitisha Mungu afungue. Bora umepokea nguvu ndani mwako, lazima milango inafunguka mbele zako. Biblia inasema ya kwamba walipofika kwa mlango ule mkubwa ambao ndio unajulikana mlango mkubwa wa gereza, Petro alikuwa haamini, maana walipofika hapo milango ilijifungua. Haleluya! Mungu anataka tufike katika hiyo level. Fika mahali milango inajifungua, maana Mungu anatembea na wewe. Biblia inasema kwamba uwepo wa malaika kwa maisha ya Petro, ama wakati anamtoa mahali pale, ulifanya milango zikafunguka zenyewe. Jina la Bwana na liinuliwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Milango inafunguka yenyewe. Kumbe wakati mwingine tunahitaji tu Mungu ajae ndani mwetu, tutembee naye, tukae karibu na Mungu. Ukifika mahali ambapo unahitaji fedha, milango ya fedha inajifungua. Haleluya! Fika mahali unahitaji ndoa, milango ya ndoa inajifungua. Fika mahali unahitaji watoto, milango ya watoto inajifungua. Haleluya! Hitaji kazi, milango ya kazi inajifungua, maana unatembea na yule ambaye yuko na uwezo. Haleluya! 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 Biblia inanitia moyo sana. Verse 7 inasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, haleluya, lindo la kwanza na la pili. Sijui wewe shetani amekuwekea malindo mangapi, lakini bora nuru ya Bwana imekwisha kuangazia. Maana unapokuja mbele za Mungu lazima nuru yake inakuangazia. Nataka kusema kwamba haijalishi kuna malindo mangapi katika maisha yako, hayo malindo yanakuondokea. Haleluya, haleluya. Alipofika lindo la kwanza na la pili, Biblia inasema wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Haleluya.
Amen.
Mlango wa kwanza na wa pili. Watu huwa wanatafuta Bwana, wanaenda wanachoka, lakini naonyeshwa kuna process. Maana kwa Petro hayakuwa kawaida. Kitu cha kwanza kanisa liliomba. Kitu cha pili shetani alimwekea walinzi vikosi vinne, na kitu cha tatu Mungu akatuma malaika. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wakati mwingine tunatolewa kwa hali kulingana na vile ulivyo mpango wa Bwana. Usije ukaja kwa Mungu siku moja ukachoka. Huwezi jua umefika lindo la ngapi. Huwezi jua walinzi wenye wanakuzunguka ni wangapi. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya. Na kwamba kuna mambo mengi yenye Bwana anataka kutenda katika maisha yako. Hata tulijifundisha kwamba kwa Lazaro kufunguliwa na kuinuliwa haikuwa kawaida. Kuna mambo yalitendeka, mara jiwe likaondolewa, mara Tazama, malaika ametumwa na Bwana. Kitu cha kwanza Petro ameambiwa kwamba kitu cha kwanza akapigwa ubavuni, huko ni kushutuliwa na malaika ya kwamba saa ya Bwana imekuja. Wakati mwingi tunashutuliwa, tunaambiwa na Mungu ni majira ya kuinuliwa, ni majira ya baraka. Kwa hivyo wakati unaelewa, unaanza kushika katika ulimwengu wa roho. Haleluya!
Amen.
Unaanza kupokea katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Step ya kwanza kawa ni kwamba avae viatu, avae na nguo, kumaanisha kwamba ulimtoa nguo zote akawa uchi. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa uchi katika ulimwengu wa roho, ukionyeshwa maono ya kwamba kwa uchi, hiyo ni roho ya aibu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kitu cha kwanza, Petro akashinda roho ya aibu, hangeweza kutoka akiwa uchi. Jina la Bwana na liinuliwe. Akaanza kupitishwa kwa hivyo vikosi vinne. Baada ya hivyo akapitishwa lango la kwanza, lindo la kwanza na la pili. Alafu baada ya hivyo wakaenda kwa ule mlango mkubwa sasa wa gereza ambao ulikuwa ni mlango wa chuma. Kuna watu wametolewa, wamebaki kidogo breakthrough yao nje, na hapo wanatoka kwa mpango wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Huo mlango mkubwa wa gereza, najua kabisa ya kwamba huo mlango ungefunguka ama ungefunguliwa kwa maisha ya mtu, hizo strongholds za mapepo zile kubwa zaidi, vifungo ambavyo vimefungia mtu vile vikubwa zaidi, labda hata ni madhabahu, lakini ainuliwe Mungu kwa sababu wakati mtu ameendelea kumtafuta Bwana na kutembea pamoja na Mungu, haijalishi kuna milango mikubwa ya chuma ya gereza mbele zako inakufungulikia. Haleluya! Hiyo milango ilifunguka yenyewe. Haleluya, haleluya! Kwa hivyo kunaweza fikia wakati mwingine kwamba umejaa Mungu na Mungu amekutoa mahali akikupigania, ikifikia ni mambo na madhabahu, labda ndio ameshikilia maisha yako, yanaweza kupasuka yenyewe. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati Yesu roho yake ilipaa ikaenda mbinguni, Biblia inasema kwamba miamba ilivunjika vunjika na wafu wakatoka, kumaanisha ya kwamba wakati uwepo wa Bwana uko pamoja na wewe, chochote kinaweza tendeka katika maisha yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Usije ukavunjwa moyo na mtu ya kwamba umeenda bado hujaona Mungu. Penginepo mahali umefika ni wakati wa breakthrough yako. Haleluya, haleluya. Tazama vile Petro amebebwa na malaika, labda angefika kwa lindo la kwanza akamwambia malaika, mimi nimechoka, labda hapo hapo wangerudi na angerudi gerezani, lakini ainuliwe Mungu kwa sababu Petro alijitia moyo akatembea pamoja na malaika. Biblia inasema ya kwamba walipofika kwa lindo kubwa, huo ni mlango ambao ni mkubwa, mlango wa gereza, mlango wa vyuma ulifunguka wenyewe. Haleluya! Unaweza tembea pamoja na Bwana mpaka Mungu akakushukishia neema. Haleluya! Maana hiyo ni neema ambayo ilitembea kwa Petro ya kwamba vilindo vingine amepita na huu mlango mkubwa ambao ungemzuia ukafunguka wenyewe. Najua tumeendelea kuomba na sijui ni vyuma vya aina gani ama ni mapando ya aina gani yalipandwa mbele zako, labda ni mapizi na magano ya kwamba wakanena haitawahi kuwa, lakini nataka kusema kwamba itakuwa kwa sababu kuna mahali utafika, bora ni majira ya kiungu, magano na mapizi yanavunjika yenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba ukawafungukia wenyewe wakatoka nchi. Hiyo ndio tunaita breakthrough, kutolewa nchi, ya kwamba kwa zo kubona mwengere watashigadini. Inamaanisha kote hapo walikuwa wanatembea Petro, walikuwa ndani katika giza bado. Kwa hivyo walikawa labda Bwana hajakutendea, lakini iwe nuru ya Bwana imekwisha anza kumulika katika maisha yako. Jitie moyo. Haleluya. Endelea Maana hujui Mungu amekupangia nini. Haleluya. Naomba mtulie na tuwe na mkutano mmoja wa neno ya kwamba huwezi jua Mungu amekupangia nini katika maisha. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Haleluya.
Hallelujah.
Wakapita katika njia moja na malaika wa Bwana akamwacha. Kwa nini malaika alimwacha? Malaika alimwacha Petro kwa sababu alijua kabisa mahali hapa kwenye nimemfikisha liwalo na liwe, lakini Bwana amekwisha mtoa. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kuna kipindi kenye mtu hataombewa na mtu. Haleluya. Si kila siku nitakuombea. Kuna kipindi Bwana atasema enough is enough. Hapa mimi nimemaliza kazi. Haleluya. Malaika alipojua amemaliza kazi ya kumkomboa Petro na mahali ambapo amemfikisha, Herode hataweza kumgusa wala wale walinzi hawataweza kumfikia. Malaika wa Bwana alimwondokea. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo kila kitu kina mwisho wake. Pigia Bwana Yesu makofi. Kila kitu kina mwisho wake. Kuna kipindi cha kuombewa na kuna kipindi cha kushuhudia miujiza na kuna kipindi tena cha kuinuliwa, ya kwamba utakuwa mtu tofauti. Haleluya! Hata wewe mwenyewe utakuwa na nguvu ya kuomba vya ajabu na Mungu atajitukuza kwako kwa kukuinua katika kiwango cha juu. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Malaika akamwacha Petro akatembea peke yake, kwa sababu alijua mahali amemfikisha hakuna mtu atasema ngwe. Haleluya!
Amen.
Kimbilia Bwana mpaka ufike mahali Mungu akujengee misingi, mpaka unapopita shetani ndio anakuogopa. Haleluya, haleluya!
Amen.
Maana kuna kipindi kenye hatutaomba sana, tunakemea maroho na yanahama. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata na mimi natamani nifike mahali hapo. Kuna kipindi ya kwamba unanena neno tu na watu wa Bwana wanakombolewa. Hiyo ni level ya kiungu ambayo tunatafuta, na wewe utamani kukua, maana mtoto hawi mtoto kila siku. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna kipindi watoto wanazaliwa, mamake ndo amuonyeshe titi, hata ajui titi liko wapi. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata hivyo kwetu inakuwaga wakati tumeokoka, haujui hata kuomba, haujui hata kusoma neno, Mungu anaanza kukukuza. Lakini tunapokuja kwa Bwana tuwe na malengo ya kukua zaidi. Haleluya! Tuwe na malengo ya kumfahamu Mungu zaidi, maana hata yule mtoto alizaliwa juzi, siku ya leo ukimwona yuko tofauti. Kuna wengine washaanza kuelewa kwenda hata chooni kujisaidia, na kuna wakati walisaidiwa na wazazi. Ninamaanisha nini? Wakati unaendelea kuja kwa Bwana, tazamia kukua, ya kwamba kuna kipindi hata wewe utasimama na Mungu atakutumia. Haleluya, haleluya! Hatutakaa kwa jinsi ya utoto kila siku. Jina la Bwana na liinuliwe. The more unazidi kumfuata Bwana, anazidi kukukomboa, nuru inazidi kumulika ndanini mwako, na hivyo kuna siku giza litakuondokea. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haijalishi ni giza la aina gani lenye limepandwa katika maisha yako, haijalishi ni mkosi wa mapepo aina gani wenye waliwekwa katika maisha yako, the more tunazidi kumkimbilia Bwana, anazidi kutumba upya, nuru yake inazidi kutumulika na maroho tunazidi kuyashinda.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Tutazidi kumshinda shetani, apende akatae. Kwa hivyo na wewe unapokuja kwa Bwana, tazamia kuinuliwa na Mungu. Mungu akatende utofauti katika maisha yako, ya kwamba ukazidi kukua katika ulimwengu wa roho, imani ambayo unamjua nayo Mungu na kumwamini ikazidi kukua ndanini mwako, na lazima Mungu ataleta utofauti.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Yes.
Nazidi kurudia kwamba mahali hapa nina train watumishi wa Bwana. Najua kuna kipindi kitakuja Hapa kutakuwa ni ministry. Haleluya! Ya kwamba kutapatikana watendakazi wa kila aina, maana hatutabaki jinsi tulivyo. Kuna mambo Mungu anatenda katika maisha yetu. Wakati anazidi kuondoa maroho, anazidi kuachilia upako ndani mwetu, ili kwamba kipindi kingine tukatumike. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hatuko hapa ya kwamba tuko. Mungu ana mpango na maisha yetu. Biblia inasema kwamba hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kumtoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Kuna kipindi kenye utaelewa na kazi za Bwana. Labda sasa hivi tunaendelea, wengine wanaona kama dawe la gashangelo, lakini hatupotezi muda. Mungu ana mpango. Haleluya.
Amen.
Ilifikia mahali Petro alikuwa anaona kama maono, lakini ikafikia mahali Mungu akampatia ufahamu. Ufahamu wake ukaja wa kibinadamu, akaanza kuelewa ya kwamba kweli Mungu alikuwa anamtoa kwa mkono za Farao, za Herode. Haleluya. Kwa mikono za Herode. Kwa hivyo kila kipindi utajielewa, kuna kipindi utaona ya kwamba haungekuwa ni mkono wa Bwana singeweza kufika mahali hapa. Ni kweli sikuwa naelewa, lakini sasa najua ya kwamba kuna kitu Mungu amenitendea.
Amina.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Petro akaelewa ya kwamba kweli ametolewa kwa mkono za Herode. Kuna watu watakuwa na ushuhuda wa kujua kwamba wametolewa kwa mkono za shetani na wale watesi wao. Herode ni mtesi wako. Kuna watu wamekutesa tangu ukiwa mtoto mdogo, lakini nataka kusema kwamba mwisho wao unakuja.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Kila kitu kina mwisho wake. Kuna siku Mungu ataweka full stop ya kwamba huyu hatateseka tena, huyu hatakaa mahali pamoja tena. Ninaenda kumwinua, ninaenda kumbariki, ninaenda kubadilisha maisha yake. Maadui zake wajue ya kwamba mimi ni Mungu mtetezi aliye hai. Piga Bwana Yesu makofi. Petro akakiri ya kwamba ameelewa ya kwamba ni Mungu amekuja kumtoa. Biblia inasema kwamba verse 12, na alipokuwa anafikiri haya akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana huko wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua mlango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena na malaika wake, wakanena ni malaika wake. Petro akafululiza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ilifikia mahali Petro alipotoka naye akaenda katika nyumba ya Mariamu. Alipoenda mahali hapo, Biblia inasema kwamba na akasikia watu wakiomba, na yeye akawa anabisha wakaweze kumfungulia mlango. Wakati alikuwa pamoja na malaika, malango ya gereza yalijifungua yenyewe. Lakini ajabu, alipokuja kuwa kimwili sasa ni Petro yuko katika mwili, amejiwa na ufahamu wa kimwili. Alipoenda kugonga, kijakazi alitumika kuja kumfungulia, lakini ainuliwe Mungu kwa sababu kijakazi yule hakuweza kufungua mlango kwa haraka. Alienda kufahamisha watu, ni kama alienda kuambia kwamba nyinyi mnaendelea kuomba, lakini Mungu amekwisha tenda. Haleluya! Kwa hivyo kuna mambo tunaendelea kuombea, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu amekwisha tenda. Haleluya! Bwana Yesu makofi.
Amekwisha tenda. Yule kijakazi akaingia kwa nyumba akawaambia kwamba hebu niwapasheni habari njema. Wakati Bwana anaingilia kati, lazima huwa kuna habari njema. Haleluya! Habari za utukufu wa Bwana, mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kwa mwanadamu yanaanza kuwezekana, hata tunayashuhudia kwa macho ya nje. Jina la Bwana na liinuliwe. Binti akaona ishara, hakumwona Petro, lakini kwa sauti yake ile alinena nayo akiwa nje, alijua huyo ni Petro. Akaenda kufahamisha watu ya kwamba ni kweli, ni kweli mwaendelea kuomba, lakini ukweli ni kwamba Petro amekuja. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna majibu ndani ya maombi. Najua kila mtu ameendelea kuomba. Najua kwamba katika ulimwengu wa roho Mungu amekwisha anza kazi, na bila shaka utapokea jibu lako. Haleluya, haleluya! Mathayo 7:7 lazima itatimia. Mungu anasema kwamba bisheni na mlango utafunguliwa, niteni nami nitaitika, na mkazidi kutafuta, maana mtaona. Haleluya! Kwa hivyo hilo neno likatimia ya kwamba watu wanaendelea kuomba, kumbe Mungu amekwisha tenda, hata Petro yuko hapo nje. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo mambo mengine tumekwisha pokea kwa imani. Haleluya! Ya kwamba wakati unamwita Bwana amekwisha anza kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo binti akaingia akapasha watu habari ya kwamba mnaendelea kuomba, lakini Petro yuko nje. Roho ya kutoamini, wakanena kwamba una wazimu. Haleluya! Kuna watu utawaambia mambo ya kiungu, habari njema za Bwana, lakini wataona kama umechanganyikiwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa sababu gani? Watu waone kama umechanganyikiwa, na wakati walikuwa labda wanakuombea wengine.